Haya, naomba wote fungueni vitambaa vyenu.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Mwanangu, kwanza nashukuru sana kukuona na kukufahamu. Ni matumaini yangu kuwa umenisamehe kutoka ndani ya moyo wako.
Baba,
No.
Kwa miaka yote hii nimeishi nikiamini kwamba sitakuona tena moja kwa moja. Nimeishi nikiwa na kovu moyoni mwangu, hakuamini kwamba haupo tena duniani. Lakini leo kuiona sura yako na kuisikia sauti yako ni zaidi ya muujiza kwenye maisha yangu. Zipo nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu maishani mwangu. Nilitamani ushauri wako, nilitamani uwepo wako, au la ushauri wako, lakini ilikuwa nini? Kilio. Nilibaki nikilia. Karibu tena kwenye maisha yangu baba.
Asante sana mwanangu.
Ah, jamani, nusu saa nzima. Wanaume huwa hatulilii ovyo. Mimi nitegemea leo tungekuwa tuna siku fulani maalum hivi kama kijipati, eh? Tupata na yale mambo yetu kidogo.
Mjomba, kwa hiki ulichokifanya unastahili zawadi kubwa sana. Jiandae, nitakupa zawadi kubwa ambayo hujawahi kufikiria kupewa maishani mwako.
Hayo ndo mambo ambayo nilikuwa natarajia sikia kutoka kwako, sio michozi. Na nikijaribu kukisia aina ya zawadi ambayo unayonipa ni hela, tena haipungui 200,000, inaweza kwenye 300,000 hivi.
Shemeji, asante sana.
Ndio. Asante sana shemeji.
Kusema kweli sijapendezewa kabisa na kuondoka kwa Doreen hapa nyumbani.
Mama, kama mtu ameamua kuondoka mwenyewe, kwa nini umlazimishe?
Lakini chanzo ni wewe. Wewe usingekuja na mwanamke mwingine hapa nyumbani, wala Doreen asingeondoka.
Ndiyo, ni mimi mama, ila sioni sababu ya kumlazimisha nimwoe mwanamke ambaye sijampenda.
Hivi Doreen ana kasoro gani? Binti wa watu ametulia, kama shepu anayo. Wewe unataka nini?
Mama, ni kweli kabisa, Doreen ana shepu nzuri, ni mrembo, lakini watu wa siku hizi hawaoi shepu, wanaoa akili. Je, Doreen kichwani zimo?
Vipi? Nakuja sasa hivi, nilikuwa namalizia tu kujiandaa hapa. Nakuja sasa hivi, hata dakika 10 hazifiki.
Eh.
Wewe nini tena hapa kwangu? Alafu upo na mabegi.
Mama Mashine, naomba unisikilize. Mwenzio nina shida, tena shida kubwa sana. Alafu sisi wote ni wanawake, mambo ya ugomvi tuyaweke pembeni.
Ulijifanya mjuaji sana, nikawa nakuangalia tu, alafu leo hii unarudi hapa kwangu tena, sura imekushuka mama kama polizio. Unaweza kuniambia umefuata nini hapa?
Najua nimekosea sana, ila mi sina sehemu yoyote ya kwenda zaidi ya hapa. Naomba unisaidie.
Unachekesha kweli. Kwa hiyo umeona hapa ndo sehemu ya kukaa, si ndio?
Mama Mashine, naomba unisaidie hizi siku mbili chache, alafu mi baadaye nitaondoka nyumbani Mwanza.
Doli, nilikwambia ili uweze kuishi hapa da lazima uwe na chumba chako. Cheki sasa unavyoteseka na kuzalilika juu. Sasa nisikilize, umesema unahitaji hifadhi ya siku 2. Utalala, utakaa hapa hizo siku 2, lakini kwa sharti. Sharti yangu ni hili: kesho lazima ufue hizi shuka, na sihitaji kubanwa mama. Mimi nalala huku ukutani, wewe unalala huku mwanzoni, na zikifika hizo siku 2 naomba uondoke. Tumeelewana mama?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kila kitu utakachotaka.
Sekuta sekonda punata huwa eba.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja kuja kumsaka hali, kama mnataka mali mtayapata shambani.
Yaani inanikumbusha kijijini. Kaka yangu.
Naam.
Leo una furaha hivyo kulikoni?
Ukiona nina furaha ujue aidha mambo yangu au mipango yangu imekwenda barabara.
Na ndio maana anasemaga kakangu wewe ni mtu asili. Unashindwaje kuniambia mipango yako? Haya, ni mipango gani?
Washakutana tayari. Yaani mimi roho yangu kwatu.
Wakina nani ambao wamekutana?
Dranas na baba yake.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Hivi kaka, una akili timamu wewe? Nakuuliza, una akili timamu?
Wewe unaonaje?
Nilikutuma uende? Nilikutuma uende? Hivi kakangu unanitafuta kitu gani? Nakuuliza, unanitafuta kitu gani? Hivi.
Mama Mashine, mi naomba tuachane na mambo yote ya ugunu, ila kuna kitu nilihitaji kukusaidia kama hutojali.
Kitu gani?
Mi nilikuwa naomba uachane na Duma.
Hivi una akili kweli? Au unajizima data? Unajua utaondoka hapa sasa hivi. Ha. Ha.
Mama Mashine, yeye natamani sana unasikilize. Afu ujue mimi bado nakupenda sana. Sitaki ujiingize kwenye matatizo kabisa. Hivi unajua kama shangazi yake na Duma ni mganga? Nashtuka nini sasa?
Mama, mimi siku zote wanakaa nafikiria, lakini na matamanio makubwa sana ambayo niko nayo ni kuona ukoo wetu, familia yetu inarudi kama zamani, kipindi marehemu baba yuko hai. Walikuwa wanakuja ndugu wa pande zote hapa mama.
Ndio hivyo tena, haitawezekana tena, maana wengine wako mbali, wengine wana chuki binafsi, na kila mtu ana mambo yake.
Binafsi mi naamini kwamba hakuna jambo ambalo linakosa suluhisho, ni upande tu wa maamuzi na makubaliano ya pande zote mbili. Mkikaa mkubaliana, naamini kila kitu kinawezekana.
Mbona leo umekuja na mada mpya?
Nahitaji ndugu zangu mama, eh? Nyumba inakuwa kimya sana, angalau hata wikendi moja wewe wanakuja kutusalimia, wewe unatoka unaenda kuwasalimia. Hiyo ndio ilikuwa mila ya desturi zetu, na hata marehemu baba kabla hajafa ilikuwa hivyo, lakini toka baba amekufa, yani tumekuwa vupulu baba, yani mpagala pagala. Kiukweli mimi inaniumiza sana mama, sielewi.
Kwa hiyo una mpango gani?
Mi nachoomba mama, kama inawezekana, mkutane ba mdogo, mkae mzungumze, yaishe, maisha yaendelee, kwa sababu mdogo ndio mkuu wa familia kwa sasa, upande wa baba. Hata unapokuwa shangazi na nini, kila kitu hana nguvu kama alikuwa na baba mdogo. Baba mdogo akikunjua moyo, familia inarudi na kila kitu kinakaa sawa na maisha yaendelea kama zamani.
Sawa, mimi sina tatizo lolote, lakini masuala ya kurithiana, mimi hayo ndio siyataka.
Usijali mama, hayo mambo yalishapitwa na wakati, na sidhani kama baba mdogo ana fikra kama zamani. Hata mwenye ameishi mjini muda mrefu, sidhani kama ana tabia kama hizo. Hizo mila hata mjini hapa hazipo kwa sasa. Kwa hiyo ni kiasi tu cha wewe kukuchua moyo kuniruhusu mimi nianze huu mchakato.
Karibuni.
Asante sana.
Huyu umemtoa wapi baba?
Bwana, katika mizunguko zunguko yangu nikaamua nipitie hapa nije kukufahamisha. Huyu ni binti yangu, dada yako.
Dada yangu?
Ndiyo.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika hutojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,